Huku ikiwa imesalia miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika humu nchini, viongozi kutoka katika vyama mbalimbali wameonekana kukaza kamba katika juhudi zao za kuwashawishi Wakenya wote humu nchini kujisajili kama wapiga kura. Hii leo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akizuru maeneo ya Ukambani ambapo chama cha Cord kiliweza kujipatia kura zaidi ya milioni 1 katika uchaguzi mkuu uliopita katika juhudi ya kujipigia debe, huku akiwarai viongozi wenzake Raila Odinga na Moses Wetangula kumuunga mkono kwa kumruhusu awanie kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao, kwani yeye ametosha kushinda kiti hicho katika awamu ya kwanza.
Lakini imejulikana nani Kenya hii anaweza kuunganisha Kenya. Mundu kwetu Raila na Wetangula waziwazi watoke njiani, Jubilee iende nyuma.
Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Kalonzo alisema kuwa ni wakati mwafaka kwa Wakenya wote kuungana na kupiga vita swala la ukabila pamoja na ufisadi.
Nia yangu ni kuunganisha Kenya iwe kitu kimoja. Hakutakuwa Mkikuyu, hakutakuwa Mjaluo, hakutakuwa Mkamba, bora tu Mungu yeye mwenyewe ndiye aliamua nizaliwe Mkamba. Tuko pamoja?
Kwa upande wake, seneta wa Machakos Johnson Muthama aliandamana na Kalonzo Musyoka katika ziara hiyo. Alisisitiza kuwa atajiuzulu kutoka katika siasa iwapo kura zitaibiwa katika uchaguzi mkuu ujao, kwani viongozi wa Cord wamejikaza kisabuni kuhakikisha kuwa swala la kura kuibiwa hautashuhudiwa tena.
Safari hii wakiiba kura yetu, haki ya Mungu hakuna kurudi nyumbani. Tutamalizania pale pale.
Hapo kesho Kalonzo Musyoka anatarajiwa kupeleka kampeni zake katika kaunti ya Makueni na Kitui, huku kiongozi wa Cord Raila Odinga akitarajiwa kuzuru maeneo ya Pwani akianza na kaunti ya Kilifi, kisha Kwale na baadaye kufululiza Mombasa. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.